Ni Ijumaa Mei 11, 2018, mtazamaji wa NEC TV, nikikukaribisha katika kipindi cha magazetini hii leo ili nikupitishe kwa ufupi tu kwa yale yaliyojiri maeneo mbalimbali ya nchi na nje ya nchi na kubaini yale yaliyojiri na kupewa uzito wa juu. Mtakuwa nami Margaret Chambiri. Mtazamaji wa NEC TV, nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema tunajitosheleza maeneo matano ya viwanda. Hii ni kauli ya waziri wa viwanda Mwijage. Ameyataja maeneo hayo kuwa ni pamoja na chuma, plastic, saruji, vigae na maji ya chupa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mabasi mwendokasi kupata mshindani. Habari nyingine, wanafunzi wa diploma sasa kupewa mikopo. Lakini kuna habari picha katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa mbele ikimwonyesha Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akimkaribisha waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga ofisini kwake kwa ajili ya mazungumzo rasmi jijini Yerusalem, Israel jana. Ni habari katika gazeti la Habari Leo. Mtazamaji wa NEC TV, gazeti Mtanzania, wanafunzi 4,000 elimu ya juu kupewa mikopo. Lakini pia kuna habari kubwa inasema maswali msamaha wa mbunge Sugu. Habari nyingine, wizara ya viwanda yaja na vipaumbele 13. Hili ni gazeti la Mtanzania. Mtazamaji wa NEC TV, nikiangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasema Nape Mwandosya wamkaribisha Sugu uraiani. Habari nyingine, wizara ya viwanda yatenga shilingi bilioni 97.5 kwa miradi 11. Lakini pia kuna habari nyingine inasema serikali ya mwaga ajira mpya 6180 kada ya afya. Ni habari katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe kuna habari ile ile ya mbunge Sugu kutoka jela. Lakini pia kuna habari nyingine inasema bodi ya TBC ya mkana Tido. Habari nyingine inasema mabalozi ugaibuni wakalia kutikavu. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru, uanzishwaji viwanda vipya washika kasi, mauzo ya bidhaa nje yafikia dola milioni 1359, ajira 52,697 zazalishwa. Nchi sasa yajitosheleza kwa saruji, nondo, bati, vinywaji na vigae. Tozo ya stika kwa magari ya kubeba mizigo kutoka bandarini yafutwa. Ni habari katika gazeti la Uhuru. Wanafunzi elimu ya juu kukopeshwa bilioni 427. Lakini pia kuna habari ile ile ya utendaji wa mabalozi nje wamsikitisha JPM. Ni habari katika gazeti la Uhuru. Gazeti la The Citizen ni kauli ya ujumbe wa wabunge inasema kwamba serikali hairidhishwi na kasi ya viwanda. Lakini pia kuna habari nyingine hapa ikisema serikali yasisitiza uimara katika kukabiliana na ugonjwa wa Ebola. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimwonyesha Balozi Mahiga alipokutana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu huko mjini Yerusalem. Ni habari katika gazeti la The Citizen. Gazeti Daily News habari kubwa inasema hapa vipaumbele vya katika sekta ya viwanda. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ni ile ile ya Rais Magufuli aeleza kutoridhishwa na utendaji wa mabalozi nje ya nchi. Ni habari katika gazeti la Daily News. Lakini pia kuna bodi ya mikopo yakaribisha maombi mapya 2018-19 mwaka wa masomo huo. Ni habari katika gazeti la Daily News. Gazeti The Guardian habari kubwa inasema serikali yashauriwa kuwa imara wa bidhaa za vinywaji vikali wanaokwepa kodi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema serikali yakaribisha ushindani ni katika kuendesha mabasi ya mwendo kasi. Habari nyingine ni ile ile ya mbunge Sugu kutoka jela ni kutokana na msamaha wa rais. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nikupitishe kwa ufupi kwa upande wa habari za michezo, nikianza na gazeti hili la Guardian. Habari kubwa inasema Tanzania Prison yakatisha matumaini ya Yanga katika ligi ya Vodacom. Hili ni gazeti la The Guardian. Gazeti la Daily News, Yanga kukabidhi taji kwa Simba. Lakini pia kuna habari nyingine ni kauli ya waziri mkuu anasema Tanzania iko tayari kuwa mwenyeji wa michuano ya kitaifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Hili ni gazeti la Daily News. Gazeti la The Citizen linasema Simba ni mabingwa ni baada ya kipindi kirefu cha miaka 6. Ni gazeti la Citizen. Gazeti la Uhuru michezo, Yanga yaipa Simba ubingwa Mbeya. Manara ataka wakabidhiwe mwali wao Singida. Lakini pia kuna habari nyingine inasema TFF ya mwaga mboga Jangwani. Ni gazeti la Uhuru. Gazeti Nipashe habari ya michezo inasema yametimia ni baada ya Yanga kukubali kichapo kutoka kwa Prison. Lakini pia kuna habari nyingine inasema serikali yafunguka mashindano chini ya umri wa miaka 17. Habari katika gazeti la Mwananchi michezo, Prison yaipa Simba ubingwa. Hii ni habari kubwa katika gazeti la Mwananchi. Gazeti Mtanzania michezo, Simba wafalme wapya yatoa ubingwa VPL ikiwa na michezo mitatu mkononi, ni baada ya Yanga kuchapwa 2-0 na Tanzania Prison. Ni gazeti la Mtanzania michezo. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nihitimishe kwa habari za michezo katika gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ni ile ile ya Simba bingwa 2017-18, lakini pia kuna habari nyingine inasema tumejipanga kwa AFCON. Hii ni kauli ya serikali. Mtazamaji wa NEC TV, na mpaka hapo ndio nimefika mwisho wa kupitia magazeti yaliyotufikia katika meza yetu asubuhi hii. Asante kwa kuwa nasi na nikutakie asubuhi njema.